Ndugu mpendwa, karibu tusikilize tafakari ya siku ya Jumamosi ambapo somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 33. Katika somo la Injili tunaona waandishi, wazee wanahoji mamlaka ya Kristo kwamba mamlaka yake ameyapata wapi. Wenyewe walikuwa na utaratibu wa kuweza kutoa mamlaka kwa mtu mpaka mtu akiwa amejifunza muda wa kutosha. Kama Mafarisayo wenyewe walisoma kwa muda wa miaka 38 na mtu akifaulu vizuri ndipo anapewa mamlaka ya kwenda kufundisha katika jamii. Lakini wanashangaa kuona Bwana wetu Yesu Kristo hajawahi shika daftari kuingia darasani na kwenda kusoma, lakini walishangaa anafundisha vizuri kuliko wao. Kwa hiyo wakauliza mamlaka hayo ameyapata wapi? Na Yesu Kristo alifundisha kwa mamlaka na alitenda mambo yote kwa mamlaka, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, na kile ambacho alikifundisha na kukihubiri aliweza kukiishi katika matendo. Hivyo kupitia somo la Injili ya siku ya leo tunayo mambo kadhaa ya kujifunza. Kwanza kabisa tunaona hawa wakuu wa makuhani na wazee ni watu ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, wanafanya kazi ya Mungu. Hivyo walipaswa wawe karibu na Kristo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini tunashangaa, tunaona wao wanakuwa wa kwanza kuhoji mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kila siku. Wale watu ambao wapo karibu na wewe, huenda ni ndugu zako, huenda ni marafiki zako, hao ndio wanakuwa wa kwanza kukusaliti katika maisha ya kila siku. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hakukata tamaa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba walihoji mamlaka yake. Na jambo lingine tunalopaswa kutafakari na kujifunza ni kwamba na sisi tulipewa mamlaka pale tulipobatizwa, tulipopewa sakramenti ya kipaimara, tulipewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kujiuliza hayo mamlaka tunayatumiaje? Tunayatumia kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu? Tunayatumia kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu? Au tumekwisha kuyapoteza hayo mamlaka? Tumeona Bwana wetu Yesu Kristo hakupoteza hayo mamlaka kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, na kile ambacho alikifundisha, kile ambacho alikihubiri, alikiishi kwa matendo. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu tutapoteza mamlaka tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, hasa pale ambapo tunashindwa kukiishi kwa matendo kile ambacho tunawafundisha wengine, kile ambacho tunawahubiria wengine. Mfano katika familia, kama baba ni mlevi na watoto wake ni walevi, baba moja kwa moja anapoteza mamlaka ya kuweza kuwakemea watoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe ni mlevi na watoto wake ni walevi. Kwa hiyo akiwakemea watoto wake, watoto wake watasema mbona na wewe baba ni mlevi. Kwa hiyo moja kwa moja unapoteza mamlaka. Vivyo hivyo kama mama ni mbea katika familia na watoto wake ni wambea, mama moja kwa moja anapoteza mamlaka ya kuweza kuwakemea na kuwakaribia watoto wake katika ile ile dhambi, kwa sababu yeye mwenyewe anadondoka katika ile dhambi. Kwa hiyo moja kwa moja anapoteza mamlaka. Kwa hiyo tunaposhindwa kukiishi kile ambacho tunawafundisha wengine, kile ambacho tunawahubiria wengine kwa matendo, moja kwa moja tunakuwa tumepoteza mamlaka. Bwana wetu Yesu Kristo hakupoteza mamlaka. Hivyo tuombe neema kutumia vyema mamlaka ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu katika sakramenti ya ubatizo na katika sakramenti ya kipaimara. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.